Kuna kodi ya wabunge kiinua mgongo. Mimi nitaka nishauri serikali na nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, serikali hapa imetuletea kamtego kutaka kutuchonganisha na wananchi kwamba tunajipendelea. Sheria The Political Service Retirement Benefit Act ya mwaka 99 section 24 subsection 2 imeelezea exemption. Subsection 4 imewadefine those leaders waliopewa exemption. Nataka aniambie waziri wa fedha, kwa nini kamwacha rais? Kama kweli tunataka kuwa fair, kwa nini kamwacha rais? Kwa nini kamwacha waziri mkuu? Kwa nini kawaacha mawaziri? Kwa nini kawaacha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya? Mimi nasema wabunge tulipe kodi, lakini wawekeni wote. It is unfair kutuchonganisha na wananchi. Majaji, why not? Wawekeni wote walipe. It will be fair mbele ya macho ya sheria, itakuwa fair mbele ya kila mtu kwamba tunalipa kodi wote. Kama tumeondoa exemption, acheni kufanya division, msitu divide. Wawekeni wote walipe. Na naibu spika na spika wote tulipe. Tumeweka kodi kwenye crude oil. Tunataka tumsaidie huyu mwananchi wa chini, lakini kwenye mafuta ya alizeti yanayosindikwa pale Morogoro, nani Singida na Shinyanga tumeweka 18%. Yanayokuwa imported tumeweka kodi. Huyu mwananchi wa Nzega ananunua haya mafuta kwa bei ghali. Hatuna sababu ya kuweka haya kodi kwenye crude oil, wala hatuna sababu ya kuweka kodi kwenye mazao ya kusindika hasa ya chakula na mafuta. Lakini nauliza hivi ni lazima kweli 15% ya commitment ya nchi tuweze kutumia fedha zetu za ndani kuweka? Mimi ningeshauri serikali iangalie uwezekano, pamoja na kuwa tunajenga reli ya kati ambayo mimi naiunga mkono, reli ya kati ya mtazamo wa Kitanzania. Hatuna sababu ya kutumia fedha zetu za mfukoni kufanya hili jambo. Hebu tuangalie option ya PPP kama itawezekana. Lakini jamani, kuna uwezekano wa concession. Why should we go for our pocket every now and then? Mimi ningeshauri serikali iache kuwaza kufanya kila kitu kutoka mfukoni kwake. Na mimi ningeiomba serikali, dhamira ya kukusanya ni njema, lakini nakuomba Mheshimiwa Waziri, kodi isiwe ni ya kukusanya tu, itumike kama stimulus kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa nchi.